Kusema ukweli wa Kenya mimi naumia.
We, hapa tuko na jamaa wawili. Tuko na Chief Bernard na tuko na Papa TV. Kaa vizuri, acha hata mimi nikae vizuri nikuelezee. Na before hata nianze kukuelezea, kindly subscribe for me. Kama huja subscribe, ni subscribe tu na weka like yako hapo. Sasa huyu jamaa anaitwa Chief Bernard. Before tuende kwa Papa TV, huyu Chief Bernard anasema kuwa yeye ni Illuminati na mostly anapatikana pale TikTok. Unapata kuwa huko TikTok ndio anaposti sana na yeye haogopi. Yeye anaongea wazi na anasema kuwa ameweza kusaidia watu wengi sana kujiunga Freemason. Yes, hiyo ndio kazi anafanya. Na yeye ako very proud. Ako very proud, anasema kuwa yeye haabudu Mungu, yeye ako sawa na jicho lake la tatu. Alafu sasa kuna huyu anaitwa Papa TV. Papa TV aliweza kupelekwa pale Freemason na Chief Bernard. Huyo jamaa at first kuenda pale alijawa na kiburi, akaonekana kwa mtandao wakiwa na Chief Bernard wakiwa wamerekodi wakikula vizuri, na akasema kuwa yeye hataki story na Mungu, amejiunga na shetani.
Nyinyi endeleeni tu kubaki na Yesu wenu. Endeleeni kuabudu huyo Mungu wenu, lakini sisi tunaamini wetu. Heri nikae tu hapo kwa shetani. Kama shetani anaweza fanya kweli nakula hivi. Ah, hizi ni vitu za dunia. Hizi ni vitu za dunia.
Hizi ni vitu za dunia na lazima tupitie hapa. Sasa wewe uko hapa na umaskini wako, unakula sukuma kila siku.
Unakula kunde na kunde kila mara. Kwani wewe ni mbuzi?
Hatunaamini sijui Yesu, sijui unaweka imani yako ndio ukufe uone Yesu.
Ati Pastor akitaka gari ati nyinyi mnamchangia nyinyi washirika. Lakini mimi nikitaka gari hata ananiambia piga magoti nikuombea. Hiyo naye nilikataa. Nyinyi endeleeni kuamini huyo Mungu. Mimi nitakaa kwa shetani. Ndio maana yake ni kwa hiyo.
Anakuambia umchangie anunue gari na unapiga namba 11 ukienda kanisani.
Napiga mateke 11. Ah, hiyo nayo haiwezekani. Mimi nitaendelea kukaa na shetani. Kama hivi hii ndio maisha ya shetani hii. Hapa ndio penye niko. Mwenye anaona aongee vibaya aongee, lakini tena msikuje venye mnafikiria. Mambo iligeuka saa hii.
Afadhali shetani unayemjua.
Kuliko malaika mwenye hujui. Na hiyo ndio life.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio life. Mimi nitaendelea kuamini shetani. Na nimeamua vile ambavyo niko na kiongozi hapa, nitakaa penye hapo. Penye unakanyaga ndio penye nakanyaga.
Alafu waambie na chuki yao, hata lini wanaweza afford samaki kama hii.
Hata siku moja wewe una hii hata kwa kizungu mnajua kizungu inaitwa fish. Fish. Lakini nimekula juu ya shetani. Mimi nimaabudu Mungu, sikuwa nakula hii. Nilikuwa nakula orenge, miguu za kuku. Pale kwa kijiji za 55. Mbavu nyinyi.
Yes, naweza sikia vile amesema. Amesema kuwa yeye kama kwa shetani kuna chakula, kama kwa shetani anakula vizuri hivi, ana shida. Yeye hataki story na Mungu, ashaama, ashaingia kwa shetani kabisa. But now, hey, sikumechemka, sikumewaka. Jamaa ameenda pale, amekula, ameenjoy, lakini sasa ikafikia time anastahili kupeana sacrifice. Chief Bernard ametuambia vizuri kuwa alikuwa ameenda process yote. Unaweza sikia vile amesema.
Unajua, wacha Papa TV yeye alipita all qualification, akapita steps zote. Sasa ikawa imebakia tu ni step ya kafara. Na obvious kama Freemason sisi tunatoa kafara ya mbuzi. So mbuzi already hata alikuwa ashachinjwa, damu tu kidogo imewekwa kwa kikombe, ilikuwa tu Papa TV ya kunywa hiyo damu aconnect soul yake na hiyo kafara, kwa sababu kafara unaweza fanya kafara, yes, mbuzi imechinjwa, yes, itakuwaje hiyo kafara itakuwa accepted aje? Ndio Masonic family ama wale initiators wa Freemason wa accept kafara yako, ni lazima wewe ukunywe hiyo damu ya hiyo mbuzi ambayo umetoa kafara, ndio sasa hiyo wa accept hiyo kafara yako, kwa sababu hii ni Freemason, this is a cult. Na mimi always huwa nawaambia Freemason ni cult.
Na tunatoa sacrifice, not human sacrifice. We only do animal sacrifice. Tunafanya kafara za wanyama peke yake. Na Papa TV alikuwa amefika tu hapo. Na unajua kama Freemason ama jicho la tatu la dunia, sisi huwa hatuforce mtu. Ikifika mahali imefika kwa step wakiona bado uko na utatanishi kidogo, wanakupeanga nafasi uende ufikirie kwanza, ukimake decision ndio sasa urudi. Na that's why Papa TV alifika hapo akaona ni kama sijui rumors, alikuwa amesikia rumors, na before alikuwa ameniuliza kila kitu. Mimi nimemwambia kama umeaccept umeaccept, na hii Freemason haina kafara ya binadamu, tunafanya kafara ya mbuzi na itakuwa hivi na hivi na hivi. So jamana, uoga wake hata unajua watu wa vifua ni waoga kumbe. Mimi nilikuwa nadhani jamaa na kifua yake hiyo jamani muoga, hata afadhali nimesaidia wasichana wengi, nimesaidia wanawake wengi, nimesaidia wamama wengi, nimesaidia majama wengi, lakini sijaipatana na mtu muoga kama Papa TV.
Yes, amesema ameenda process yote, amepaki tu ya kupeana sacrifice. Na akaeleza vizuri kwa hiyo sacrifice ni mbuzi na ilikuwa already imechinjwa, ati yeye alikuwa akunywe ile damu ya mbuzi ili iweze kumconnect with the sacrifice. Sasa Papa TV kusikia hivyo, kuona maneno ambayo yanaendelea kule, akaona hapana, no. Hapa siwezani. We akaamua kumuliga, akaamua kusema kuwa mimi na Freemason no, I'm going. Sasa saa hii yako analia, saa hii yako ajui aende wapi, maana sikia venye nani anasema Chief Bernard. Chief Bernard amesema kuwa kama ni pasta, kama we ni pasta, we muombee, jaribu muombee tu muone, ndio mjue kuwa jicho la tatu pia liko na nguvu.
Na kuna huyu pasta wa vijana hapa TikTok, kuna huyu jamaa anaitwa pasta wa vijana. Naona amekuja sana, ananipigia masimu, ananitishia tishia kwa concerning hii issue ya Papa TV. By the way bro, kama we ni pastor na Yesu wako, tafuta Papa TV muombee, tuone kama ita make it. Wacha tuone nguvu za jicho la tatu la dunia na nguvu za Yesu ni gani iko powerful kushinda ingine. Nimekupea okay, kuliko unipigie simu unaniambia oh bro, Papa TV sijui nini nini. Tafuta Papa TV nenda muombe. Ukimtoa mahali mimi nilimuweka, ukimtoa mahali mimi nilimuweka, kwa sababu hii story iko above level. Hii story ya Papa TV iko above level. Nyota ya Papa TV ni mimi niko nayo. Na remember Papa TV ni yeye alinitafuta kumweka kwa hiyo njia ambayo alitaka ama ambayo tulisikizana ama ambayo yenye mimi niko na mimi nikamuelekeza na akakubaliana. So kama wewe uko powerful, hii inaendea pastor wa vijana. Kama wewe unajitambua, wewe unajielewa, wewe na Yesu wako uko very powerful, tafuta Papa TV muombe, mtoe mahali nilimuweka nikutambue. Mtoe mahali nilimuweka nikutambue. Pastor wa vijana, hii ni yako, mtafute muombee. Pia mi nataka kuona kama kweli huyo Yesu ako very powerful kuliko Mungu wangu ama kuliko yule ambaye mimi naabudu ama kuliko jicho la tatu la dunia.
What? My good people, mambo hapa imechemka, mambo inaenda mbio, sometimes hata tunashindwa. Anyway, hayo ni mambo na mambo yote yanaendelea pale TikTok, kunaendelea kuchemka. Watu wengine wamefurahia, kuna wale wamefurahia tu wakisema kuwa time Papa TV aliingia pale alijawa na kiburi, akaanza kujionyesha, alikuwa anaongea vizuri, mbona analia saa hii? Mbona hakuja akilia?
Kwa TV mimi nilikwambia we ni mjinga na ujielewi. Watu wakaanza kusema oh, mimi naingilia Waluhya. Sasa hebu ona, juu tu ya samaki na ugali. Si ulikuwa unatuambia sisi tukae na Mungu yetu? Ha?
Sasa we enda umalize tu ngori yenye mlianza na Chief Bernard. Enda tu kunywe damu.
So things are getting harder to him, things are getting worse. Ye mwenyewe analia, anataka kutoka pale kwa Illuminati, maana hawezani naye, maana yale ambaye anaambiwa ayafanye ameona hatawezana naye. Naye Chief Bernard anasema kuwa lazima mjifunze kuwa Freemason si joke. We, lazima mlearn kuwa ile si choo, mnaingia na mtatoka vile mnataka. And now ni kama anataka watu wajue through Papa TV. Wambea wenzangu, hao ndio yanaendelea. So Papa TV ako pale analia, anaenda kumpigia simu hapokei, anaenda kumwambia hamsikizi. Naye pia ako pale Bernard amesimama akisema kuwa Freemason si choo. Na anasema kuwa Papa TV ndiye mwanaume mwoga. Hajawahi ona mwanaume mwoga kama yule. Hajawahi ona mwanaume anaogopa kama Papa TV. Amechukua wanaume pale, wakaenda process zote, wakafanikiwa, wanakula vizuri. Anyway, if it's all about food, ndio uende kujiingiza kwa shida kama hizi, si ni heri bwana njaa ikuue. Ama mnaona aje? Yeah, it's better. Juu sasa, why? Ona saa hii analia, saa hii anahangaika, ndio huyo anatafuta Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel atamsaidia na nini? Anyway, my good people, hayo ndio yanaendelea. Endelea kukaa nami. Kama huja subscribe, kindly subscribe. Don't miss good news. Don't miss updates of things which are going everywhere because you have not subscribed. Subscribe ili uweze kupata kile ambacho kinaendelea. Mimi niko hapa kuwaletea everything, kuwaelezea what's going on. Anyway, nawapenda sana.